Wanaonitazama, wanaotutazama kwa njia ya mtandao. Haleluya! Wako wengi sana wanaotutazama kwa njia ya mtandao. Napenda nikukaribishe wewe unayenitazama kwa njia ya mtandao, ungane nasi kwenye ibada hii ya leo, na mimi Mungu atakuhudumia. Haleluya, haleluya. Kuna watu wanatutazama kwa njia ya Facebook, kuna wengine wanatutazama kwa njia ya YouTube TV online. Haleluya. Napenda tushiriki huu ujumbe kwa pamoja. Haleluya. Nina furaha sana. Na kichwa cha somo kinasema katikati ya mapito au jaribu, tafuta kusudi la Mungu au mapenzi ya Mungu. Haleluya. Sauti ya upendo ndani ya Kristo.
Ndani ya Kristo.
Haleluya. Katikati ya mapito au jaribu, tafuta kusudi la Mungu au mapenzi ya Mungu. Haleluya. Katikati ya mapito au majaribu unayoyapitia, tafuta kusudi la Mungu ni nini juu ya hayo mapito au juu ya hayo magumu unayokutana nayo. Haleluya. Katikati ya shida, katikati ya adha, tafuta kusudi la Mungu ni nini. Haleluya. Haleluya. Katikati ya mapito au jaribu, tafuta kusudi la Mungu. Haleluya. Tafuta kusudi la Mungu au mapenzi ya Mungu. Haleluya. Pointi namba moja, nataka tuangalie hii pointi. Yesu Kristo katikati ya huzuni kuu na masononeko mengi alitafuta kusudi la Mungu na kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Haleluya. Yesu Kristo katikati ya huzuni kuu na masononeko mengi alitafuta kusudi la Mungu. Haleluya. Alitafuta kusudi la Mungu ni nini? Kwa nini anapitia kwenye huzuni kuu namna hii? Kwa nini anapitia kwenye masononeko? Haleluya. Alitafuta kusudi la Mungu. Ndio maana anaomba kwenye maombi yake, anasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kwa mapenzi yangu, bali mapenzi yako yatimizwe. Haleluya. Mathayo 26. Haleluya. Mathayo 26. Haleluya. Kuna watu wengi wanapitia katika magumu, wanapitia katika mapito mazito, lakini katikati hayo mapito hawatafuti kusudi la Mungu ni nini juu ya hayo majaribu anayoyapitia. Haleluya. Watu wengi tunapitia katika mazito, tunapitia katika shida, tunapitia katika matatizo mbalimbali, lakini hatutafuti kusudi la Mungu ni nini juu ya hayo mapito. Haleluya. Mathayo 26. Haleluya. Tanisomea Mathayo 26 mstari wa 38. Haleluya. Kuanzia 36 anzia hapo.
Mathayo 26 mstari wa 36. Neno la Kristo linasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane,
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane,
akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa niende kule nikaombe.
akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa Hata niende kule nikaombe.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, maana yake wana maombi.
Akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Akaanza kuhuzunika na kusononeka. Haleluya. Yesu kwenye huzuni kuu, kwenye shida aliyopitia, kwenye adha, alitafuta kusudi la baba yake ni nini. Haleluya. Alitafuta kwa nini anapitia hapo. Endelea.
Ndipo akawaambia,
Ndipo akawaambia,
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Haleluya.
Amen.
Anasema roho yangu ina huzuni kuu kiasi cha kufa. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Akaendelea mbele kidogo,
Akaendelea mbele kidogo,
akaanguka kifulifuli,
akaanguka kifulifuli.
akaomba akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Maana yake tunapopitia katika majaribu, majaribu mengine yanaweza yakakukatisha tamaa, yanaweza yakakufanya usiyatende mapenzi ya Mungu. Haleluya. Majaribu mengine yanaweza yakakuondolea. Haleluya. Yanaweza yakakupeleka mbali na mapenzi ya Mungu. Endelea.
walakini si kama nitakavyo mimi.
Walakini si kama nitakavyo mimi. Haleluya. Pointi yangu iko hapo. Haleluya. Watu wengi tunaomba, lakini tunaomba vile tunavyotaka sisi. Unaona hilo? Haleluya. Watu wengi tunaomba, lakini hatuombi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Tunaomba kinyume na mapenzi ya Mungu. Ndio maana mara pengine tunaomba kama Mungu hatujibu. Mara pengine tunapitia katika mapito, mara pengine tunapitia katikati ya mazito, tunapitia katikati ya shida, tunapitia katikati ya shida na adha, lakini hatuombi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hatuombi kwamba mapenzi ya Mungu yapitie, yatimizwe katikati haya mapito ninayopitia, mapenzi ya Mungu yatimizwe. Hatuombi hivyo. Haleluya. Tunaomba Mungu atuondolee. Haleluya. Hujatafuta kwa nini napitia hapa? Kwa nini napitia kwenye haya magumu? Haleluya. Kwa nini tunapitia kwenye shida? Kwa nini tunapitia kwenye adha? Hatutafuti hilo. Tunataka Mungu atuondolee majaribu. Hatutafuti kuyatenda mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Tanzania tunatakiwa tuyatende mapenzi ya Mungu. Tutafute katikati ya huu ugonjwa, katikati ya mapito ambayo dunia inayopitia, katikati ya mazito au majaribu tunayopitia sisi kama wanadamu, tutafute kusudi la Mungu ni nini juu ya haya mapito. Tutafute lengo ni nini, mapenzi ya Mungu ni nini katikati haya mapito tunayopitia. Haleluya, haleluya. Mimi nina furaha sana, haleluya, kwa sababu ninajua kuna kusudi la Mungu katikati ya majaribu tunayopitia wanadamu. Lazima kuwepo na kusudi, kuwepo na mapenzi ya Mungu. Kwa nini Mungu airuhusu? Haleluya. Kwa nini Mungu airuhusu hili janga la korona? Watu wengi wamelilia Mungu, wameomba, wamelalama mbele za Mungu. Haleluya, haleluya. Si kwamba Mungu anashindwa kuiondoa huu ugonjwa korona. Si kwamba Mungu ameshindwa kuiponya taifa. Tafuteni mapenzi ya Mungu, tutafute mapenzi ya Mungu ni nini juu ya mapito Tunayoyapitia. Haleluya. Tutafute kusudi la Mungu ni nini juu ya majaribu, juu ya mazito tunayoyapitia. Haleluya. Lazima kuwepo na kusudi la Mungu, lazima kuwepo na mapenzi ya Mungu katikati ya majaribu tunayoyapitia. Lazima kuwepo. Haleluya. Lazima kuwepo na kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwepo. Haleluya. Huwezi ukapitia, Mungu hawezi akaruhusu jaribu likakupata pasipokuwa na kusudi au mapenzi yake. Kuna mara pengine Mungu anaruhusu jaribu, anaruhusu kitu fulani ili wanadamu wamgeukie. Haleluya. Kuna watu wamekuwa na roho ngumu ya kumgeukia Mungu. Haleluya. Tulipokuwa tuko salama, tulipokuwa hatuna majaribu, hatuombi. Haleluya. Hatutafuti uso wa Mungu. Haleluya. Lakini jaribu limetupata, ndio tunaanza kuomba, ndio tunaanza kutangaza maombi. Na tulikuwa mbali na uso wa Mungu, tulikuwa mbali na mapenzi, tulikuwa mbali nje na mapenzi ya Mungu. Hatutafuti uso wa Mungu, tunatafuta uso wa Mungu kwa sababu fulani. Hatutafuti uso wa Mungu kwa sababu Mungu ndiye anastahili kuabudiwa, ndiye anastahili. Haleluya. Lakini majaribu yametupata, kuna jambo, kuna kitu kimetokea juu ya taifa, ndio tunatangaza kufunga na kuomba. Hebu tutafute, tumuombe Mungu, mapenzi yako yatimize, kusudi lako litimie katikati haya majaribu. Endelea.
Bali kama utakavyo wewe.
Bali kama utakavyo wewe.
Mstari wa 40. Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala.
Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Haleluya. Maana yake hawaombi, wamelala. Jaribu, mwanadamu anaomba pale ambapo anahitaji, anaenda ibadani pale ambapo anahitaji fulani. Haendi ibadani au haendi kwenye maombi kwa sababu Mungu ndiye anastahili kuabudiwa. Anaenda ibadani kwa sababu fulani, anaenda ibadani kwa sababu anahitaji fulani, anahitaji kitu fulani. Haleluya. Watu wengi wanaenda ibadani, wanaenda kwenye sehemu ya maombi kwa sababu wana mahitaji fulani, kwa sababu wanahitaji mke, kwa sababu tunahitaji Mungu atupe mume, kwa sababu tunahitaji Mungu atubariki. Hatuendi ibadani kwa sababu ya kumwabudu Mungu. Wengi wetu tunaenda ibadani kwa sababu ya ili Mungu atujibu mahitaji yetu. Haleluya. Hatuendi ibadani kwa sababu Mungu, kwa sababu ya kumwabudu Mungu. Tunaenda ibadani kwa sababu tunataka Mungu atujibu kitu fulani. Haleluya. Siku ambayo hauna mahitaji unakaa nyumbani. Ukiambiwa kuna maombi siku za katikati ya ibada, katikati ya juma, huendi, unakaa nyumbani. Haleluya. Unaona kama kitu cha kawaida ukiambiwa twende ibadani au twendeni kanisani, unaona kama kitu cha kawaida, unaenda kwa mazoea. Haleluya. Tunatakiwa tumtafute Mungu wakati wote, si hadi jaribu litupate, si hadi kitu fulani kitupate, sio hadi majaribu yatupate ndio tumtafute uso wa Mungu. Hapana, tunatakiwa tumtafute uso wa Mungu. Tunatakiwa tujenge mahusiano yetu na Mungu kila majira, kila wakati. Haleluya.
Ukikorofishana na mtu, tengeneza ache, yaishie hapo. Haleluya, yaishie. Haleluya. Tengeneza na Mungu wakati wote. Endelea.
Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja?
Akamwambia Petro, hamkuweza kukesha pamoja nami hata angalau lisali moja? Umekosa nafasi ya kutafuta uso wa Mungu angalau kwa dakika chache kwa siku, lakini unapata nafasi ya kucheza gemu, unapata nafasi ya kucheza madrasi, unapata nafasi ya kuzunguka huko mtaani, unapata nafasi ya umbea. Huna nafasi ya kumtumikia Mungu, huna nafasi ya kulisoma neno, lakini una nafasi ya kulala, una nafasi. Ukiambia twende kanisani, huna nafasi, uko kwenye madrasa. Haleluya. Unayenitazama kwa njia ya mtandao, kama hujaenda ibadani, naomba uchukue jukumu hilo, uanze kuchukua hatua, uanze kuchukua hatua. Sio kwamba unamtafuta Mungu wakati una majaribu, wakati unataka unahitaji fulani kutoka kwa Mungu usaidie fulani, ndio unaanza kumtafuta Mungu. Hapana, mtafute Mungu wakati una nafasi, wakati unahitaji, mtafute Mungu wakati unahitaji, Mungu atakujibu. Haleluya. Tutafute Mungu siku zote, tutenge muda wa kusema na Mungu, tutenge muda. Haleluya, tutenge muda fulani wa kulisoma neno. Haleluya. Yesu anawaambia hamkuweza kukesha nami angalau kwa saa moja, angalau kwa dakika chache. Hamkuweza kusema nami, hamkuweza kunitafuta, kutafuta uso wangu, hakuweza kujenga mahusiano nami angalau kwa siku chache. Lakini unataka kunitafuta siku ambazo una mahitaji, siku ambazo hauna mahitaji, hauna uhitaji wowote, uko nyumbani umekaa. Endelea. Haleluya.
Mstari wa 41. Kesheni muombe,
Kesheni muombe, msilale,
msije mkaingia majaribuni.
msije mkaingia majaribuni. Tuombe na kukesha wakati tuna nafasi, wakati hatuko kwenye majaribu, wakati ambapo tuna nafasi, hatupitii kwenye shida. Tutafute uso wa Mungu wakati wote, tukae mbele za Mungu majira yote, tumtumikie Mungu kwa mioyo yetu yote, tupate nafasi ya kumwabudu Mungu, tupate nafasi ya kumtumikia Mungu kwa kazi zetu, kwa mioyo yetu, kwa kujitoa. Tutafute uso wa Mungu. Haleluya. Kuna mtu ana hela ya kucheza, lakini hana hela ya kumtumikia Mungu, hana hela ya kumtolea Mungu. Ndugu zangu, tubadilike. Haleluya. Unayetazama kwa njia ya online, tubadilike. Haleluya. Tubadilike Tanzania, tubadilike. Haleluya. Tubadilike. Tutakapobadilika na Mungu akiona mioyo yetu, atafanya mambo makuu kwenye maisha yako. Atafanya hata yale ambayo hujayaomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Roho i radhi. Haleluya. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Mwili unatamani vitu vya mwilini. Mwili unatamani kushindana na roho, yaani inatamani kufanya vya kwake. Endelea.
Mstari wa 42. Akaenda tena mara ya pili akaomba
Akaenda tena mara ya pili akaomba
akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke
akisema, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke
nisipokunywa,
nisipokunywa,
mapenzi yako yatimizwe.
mapenzi yako yatimizwe. Haleluya! Yesu, nina furaha sana kwa ajili ya hili neno. Haleluya! Na inanipa moyo wa kutembea katikati ya moto, inanipa moyo wa kupita. Sijui kama wewe. Haleluya! Inanipa moyo na ujasiri wa kutembea katikati ya moto, inanipa ujasiri na nguvu ya kutembea katikati ya mapito. Nitastawi kwa sababu ninajua katikati ya mapito, nikitafuta uso wa Mungu, nikitafuta mapenzi ya Mungu ni nini juu ya haya majaribu, juu ya haya mapito ninayopitia, nitavuka tu. Mapenzi ya Mungu yatakapotimia juu ya maisha yangu nitavuka. Haleluya! Nina furaha sana leo, nina furaha sana kwa ajili ya neno hili. Nilitafakari sana jana. Haleluya! Endelea.
Mstari wa 43. Akaja tena akawakuta wamelala,
Akawakuta wamelala,
maana macho yao yamekuwa mazito.
maana macho yao yamekuwa mazito, maana yake mwili umetawala. Haleluya! Mwili unataka kufanya umbea, mwili unataka kufanya mambo yake, lakini roho inatamani kumtumikia Mungu. Biblia inasema usulubisheni mwili, kwa sababu mwili unataka kuyafanya mapenzi ya kwake. Haleluya! Ukifuata mwili, mwili unataka kufanya mambo yake ya kimwili. Haleluya! Nina furaha sana sana. Hebu endelea.
Mstari wa 44.
44.
Akawaacha tena akaenda akaomba mara ya tatu
Akawacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu,
akisema maneno yale yale.
akasema maneno yale yale kwamba tukeshe tuombe. Haleluya! Tusisubiri hadi majaribu yatukute, majaribu yatukute.